Bila shaka karibu sana kwenye taarifa hizi za yanayojiri, ikiwa ni saa 5 asubuhi mida ya Afrika Mashariki, siku ya 22 mwezi Januari mwaka 2026. Kuna mengi ambayo tumekuangazia na tumekuandalia. Tutakuwa tukiangazia masuala ya siasa, vile vile kujua chama cha ODM kinasema nini, hususan kuhusiana na mipangilio yake na minong'ono na migogoro ambayo inaendelea ndani ya chama hicho. Ni baadhi ya masuala na taarifa ambazo tumekuandalia, tutakuwa tukizitupia macho asubuhi hii ya leo. Pia tunazo taarifa nyinginezo kutoka maeneo tofauti. Tutakuwa tukielekea katika maeneo ya Kiambu kule pia kujua ni yepi yanajiri. Mwanahabari wetu Kimaku Chege yuko Ange, atakuwa anatupasha ni yapi ambayo yanajiri katika eneo hilo. Kwa hivyo tunazo taarifa tele, karibu tuandamane pamoja. Mimi naitwa Yeri. Tuanze na Nairobi. Baadhi ya wawakilishi wadi jijini Nairobi wamejitokeza kupinga vikali migawanyiko inayoendelea ndani ya chama cha ODM, wakiwalaumu viongozi wanaompinga kiongozi wa sasa wa chama hicho Oburu Oginga. Viongozi hao wameeleza kuwa hatua hizo ni za kukosa heshima na kinyume na nidhamu ya chama, wakisisitiza kuwa ODM ina kanuni na taratibu zilizo wazi. Wawakilishi wadi hao wa chama cha ODM wamesisitiza kwamba mwanachama yoyote asiyeridhika yuko huru kuondoka chamani, wakiwa na imani kuwa Oburu Oginga ana uwezo wa kutosha kuongoza chama hicho.
The difference between Raila and Oburu was only 1 year, and it was stated clearly. So I don't know why they think Oburu is too old to run the party, and he's already running the party and the party is moving. Other than confusion that they are creating, we want to ask them to allow Daktari to lead the party to whatever heights that he can reach. And if a time for change comes, there will be room for everybody to try.
We remain with only 1 year to go for election. We don't want divisions that we are now seeing. We want the unify factors ambayo tunaongea katika hii party.
Na wale watu ambao wanaleta division kwa mambo ya Raila na familia yao, mimi nataka niambie familia Raila Amolo Odinga, mkae chini muelewane, because kuna mavinyangarika wameingia katikati, wanataka sasa kupiganisha familia ya Raila na familia ingine. Sisi hatutakubali hiyo.